Tyler Robinson, kijana mwenye umri wa miaka 22 kutoka jimbo la Utah, amekamatwa na maafisa wa usalama kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya Charlie Kirk, mtetezi mashuhuri wa siasa za kihafidhina. Mauaji hayo yalitokea Jumatano Septemba 10 mwaka huu wakati Kirk alipokuwa akizungumza katika mkutano wa wazi katika Chuo Kikuu cha Utah Valley mjini Orem. Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda na video za tukio hilo, risasi moja ilisikika ikifyatuliwa kutoka juu ya jengo lililo jirani na eneo la tukio na kumgonga Kirk wakati alipokuwa akihutubia umati wa wanafunzi kuhusu swala tata la vurugu za bunduki nchini Marekani. Maafisa wa usalama waliwasili haraka eneo la tukio, lakini Kirk alifariki dunia kabla ya kufikishwa hospitalini. Silaha iliyotumika ni bunduki aina ya bolt action yenye uwezo mkubwa wa kupiga umbali mrefu. Uchunguzi uliofanywa na maafisa wa forensic ulibaini kuwa risasi hiyo ilipigwa kutoka paa la jengo na muda mfupi baadaye silaha hiyo ilipatikana katika msitu mdogo karibu na eneo la tukio. Baada ya uchunguzi wa kina ulioshirikisha zaidi ya taarifa 7,000 kutoka kwa raia waliotoa msaada kwa vyombo vya usalama, Robinson alikamatwa. Taarifa kutoka kwa maafisa wa serikali zinasema kuwa mtuhumiwa huyo alijisalimisha kwa hiari yeye mwenyewe kupitia mchungaji mmoja ambaye ana uhusiano wa karibu na vyombo vya usalama. Kukamatwa kwake kumethibitishwa rasmi na Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye pia alieleza tukio hilo kama mauaji ya kisiasa. Trump aliendelea kusema kuwa serikali itamwenzi Charlie Kirk kwa kumpatia tuzo ya uhuru ya rais kwa mchango wake katika siasa na uhuru wa kujieleza. Kirk alikuwa shujaa wa kizazi kipya cha vijana nchini Marekani. Mauaji haya hayapaswi kuachwa bila jibu, alisema Trump katika taarifa rasmi. Kirk, ambaye alikuwa na umri wa miaka 31 wakati kifo chake, alikuwa mwanzilishi wa shirika la vijana la kihafidhina ambalo linajulikana kama Turning Point USA. Alijulikana kwa ushawishi wake mkubwa miongoni mwa vijana wa vyuo vikuu na kwa kuendesha mijadala yenye utata kuhusu siasa, dini na uhuru wa maoni. Mauaji ya Kirk yameibua hisia kali nchini Marekani, huku wanasiasa kutoka pande zote wakilaani tukio hilo na kutoa wito wa kudumisha mazungumzo ya amani licha ya tofauti za kisiasa. Wakati uchunguzi ukiendelea, maafisa wa usalama wamesema kuwa watahakikisha haki inatendeka na kwamba wahusika wote watafikishwa mbele ya sheria.